Jeshi la IDF la Israel limeshambulia vituo 20 vya vifaa vya vita vya kielektroniki vya nchini Syria. Jeshi la Israel linaendelea na ubabe wake kwa kushambulia nguvu za kijeshi za Syria ili kuidhoofisha kupindukia nchi hiyo ya Kiarabu. Miongoni mwa kile ilichokifanya Israel katika siku za hivi karibuni ni kushambuliwa kwa vituo vya mawasiliano vya simu na vifaa vya kivita vya kielektroniki vya Syria. Vyombo vya habari vya Israel vimeripoti jeshi la anga la utawala huo limeharibu takribani vituo 20 vya idara ya mawasiliano na vifaa vya kukabiliana na mashambulizi ya kielektroniki vya jeshi la Syria katika mashambulizi ya Disemba 13. Kwa upande wa televisheni ya Al Mayadeen imeripoti kuwa ndege za kivita za Israel zimeshambulia pia maghala ya silaha za jeshi la Syria katika kijiji cha Mahja kwenye viunga vya Daraa jana asubuhi. Mapema mwezi huu vyombo vya habari vya Israel vimeripoti kuwa ndege za kivita za utawala huo zimedondosha mabomu karibia 1800 kwenye maeneo zaidi ya 500 nchini Syria katika muda wa saa chache tu. Vyombo hivyo vya habari pia vilidai kwamba ulinzi wa anga wa Syria sasa umeharibiwa kabisa, na ndiyo maana jeshi la Israel linatumia anga ya Syria kwa uhuru kamili. Ni kwamba Israel baada ya kudondoka kwa utawala wa Bashar al-Assad ilianza mashambulizi katika kuharibu baadhi ya kambi za kijeshi za Syria, na imetumia mwanya ambapo baada ya kuondoka kwa baadhi ya wanajeshi ambao wamekimbilia nchini Iraq, sasa wameamua kutumia uhuru huo kuiharibu kabisa Syria. Mpango wao ni kuhakikisha kwamba Syria haina ulinzi wowote, na wanahitaji kuona kwamba watakapoamua kufanya lolote ndani ya Syria iwezekane. Hata hivyo, vyombo vya habari nchini Syria vimeeleza hali ilivyo wakati huu kwamba utawala wa Israel unajaribu kuimaliza kabisa Syria baada ya kuondoka kwa Bashar al-Assad. Jioni ya Jumanne ya Disemba 10, jeshi la utawala wa Israel lilitangaza kuwa limeharibu kati ya asilimia 70 hadi 80 ya uwezo wa kijeshi wa Syria kwenye kipindi cha saa chache, kwa maana wakati huu Syria haina uwezo wa kijeshi kukabiliana na chochote pale ambapo Israel itaamua kufanya lolote ndani ya taifa hilo. Hata wakati ambapo kundi la Hayat Tahrir limeingia madarakani na kumwondoa Bashar al-Assad, lakini kundi hilo lisifikirie kwamba litakuwa na uwezo wa kijeshi, kwani asilimia 70 hadi 80 ya uwezo wa kijeshi kuharibiwa ni wa kiasi kikubwa, wanaeleza wachambuzi wa mambo. Katika upande mwingine, shirika la habari la Associated Press AP la nchini Marekani limeripoti kuwa serikali ya mpito ya Syria imepeleka ombi kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kutaka umoja huo uchukue hatua zinazotakikana za mara moja juu ya uvamizi wa mashambulizi ya Israel huko Syria. Hata hivyo, Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu wa Israel ametangaza azma yake kwamba mpango wake ni kuhakikisha kwamba majeshi yake yataendelea kuwepo katika eneo la buffer zone, eneo ambalo Umoja wa Mataifa uliliweka kama eneo huru ambalo lisingepaswa kuwa na majeshi kutoka Israel ama yale ya Syria. Lakini Israel imeamua kuweka majeshi yake katika eneo hilo. Hata hivyo, pia imesema kwamba kamwe haitaondoka katika milima ya Golan, na kwamba ikimaanisha maeneo hayo sasa yapo katika mikono ya Israel na kwamba ni ya kwake. Basi mtazamaji, tuendelee kusubiri na kuona ni nini ambacho kitaendelea katika Mashariki ya Kati. Ubabe wa Israel katika baadhi ya mataifa ya Kiarabu utaishia wapi, na je, mataifa hayo ya Kiarabu yatachukua hatua gani? Au makundi ya wapiganaji ambayo yametokea katika miaka ya hivi karibuni yatafanya nini juu ya utawala wa Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, wakati huu anafanya analolitaka katika mataifa jirani yake? Basi mengi tutakuletea kupitia The World News. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utayafahamu yote haya kupitia The World News.